Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Tukiwa katika mji wa Mombasa, ni kuwa mgogoro unaozingira kile kipande cha ardhi kijulikanacho kama Dunga Unuse umeibuka tena. Mapema hii leo wakaazi hao wamebomolewa nyumba zao chini ya ulinzi mkali na maafisa wa polisi. John Juma na ripoti zaidi kuhusu mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu.
Ni ubomozi ulioanza alfajiri ukitekelezwa na matingatinga pamoja na kundi la vijana. Zaidi ya familia 500 zikaathiriwa, kila mmoja akitafuta namna ya kunusuru uhai wake kwa kutoka nje ya nyumba na kujaribu kuokoa angalau akali ya vitu.
Mbona mwende kubomoa State House? Mbona mwende kubomoa State House?
Maafisa wa polisi walishika doria kuhakikisha ubomozi unatekelezwa. Kando na bunduki, magongo na vitoza machozi mikononi, pia walikuwa na mbwa, hali iliyozuia wananchi kuzua rabsha. Kipande hiki cha ardhi kimezozaniwa kwa zaidi ya miaka 3, suala ambalo limekuwa mahakamani. Kampuni moja ikidai inamiliki ekari 5 za ardhi hii ambayo wakazi hawa wanaishi. Kwa jumla zaidi ya ekari 24 za shamba hili la Dunga Unuse linazozaniwa.
Shida kubwa ni hii port ndio imetuchongea pakubwa sana, maana yule contractor ametangaza kwamba by next year atakuwa anaimaliza, so they want to make sure pia wao washachukua hii sehemu.
Serikali ya kaunti ya Mombasa iliingilia kati kupitia afisa mkuu wa ardhi Amri Thoya na kukashifu ubomozi huu, akitaka usitishwe hadi hatua zinazopaswa kufuatiwa zimetimizwa.
Demolition was done without establishing where the boundaries are. The other people who have now been affected, yet their houses and their land do not fall within the disputed land.
Wengine wakitafuta makazi kwengineko, wengine wanalalama hawana pa kwenda.
Sisi tutakampu hapa kwenye baridi na unaona poti iko nyuma yetu. Upepo wote wa baharini utatupiga sisi. Na sisi tutavumilia na tuko na watoto wadogo.
Twadhulumiwa. Sisi wananchi tuelekee wapi? Mimi mwenyewe sina mahali pa kulala.
Sisi kama wakazi wa Dunga Unuse twasema hatutatoka na wala hatutaheshimu oda yoyote kutoka haya mahakama hii ya hii.
Tunaiga mfano wa president.
Ni miongoni mwa nyumba ambazo zimebomolewa na wakazi waliokuwa hapa watalazimika kutafuta mahala mbadala. Hii ikiwa tu miongoni mwa donda dugu la ardhi katika pwani ya Kenya, na si mara ya kwanza mgogoro huu kuchipuka, likiibua swali, mbona uchukue muda mrefu kabla suluhu mwafaka kupatikana? John Juma, KTN Leo, Dunga Unuse, kaunti ya Mombasa.